We want consistent, predictable and reliable leadership for the people of Malava. Kuhurire. So mimi niko hapo kuambia, je, nikikupatia karatasi sasa na nikuambie andika qualities za yule kiongozi wewe unaona anastahili kuwa kiongozi wa Malava. Sitaki jina. Hapana. Mtihani wangu wa leo sio jina. Mtihani wangu kwenu leo ni qualities. Kipawa gani ama vipawa gani ama uzito gani tunawekelea kwa kiongozi ambaye atachaguliwa Malava. Hiyo karatasi iko kwa akili yako, lakini ukitaka unaweza andika tu. So, what leadership does Malava deserve? Kwa hawa watu wote nimetaja, iko mtu wa sarakasi? Kwa hawa watu wote kuna mkora? Kwa hawa watu wote kuna mtu kwa kilio anasema uko haya haya? Waya haya. Uko haya haya. Uko jenda ino ni. Kwa haya majina nimetaja yuko? Hakuna. Sasa wewe kiongozi ambao uko hapa, ni kwa nini unataka kuleta mtu wa sarakasi? Ni kwa nini unataka kuleta mtu wa kurukaruka, hana msimamo? Ni kwa nini unataka kuleta mkora? Ni kwa nini unataka kuleta kiongozi mjanja? Ni kwa nini unataka kuleta mtu ataiba pesa ya shule? Ni kwa nini unataka kuleta mtu atakula CDF? Akule CDF ya watu wa Malava. Ni kwa nini unataka kuleta mtu ambaye atakorofisha makanisa na kupiganisha makanisa? Ni kwa nini unataka kuleta mtu ambaye atapiganisha zihoro za watu wa Malava? Wewe unajua huyo mtu ambaye atawakorofisha. Mbona unataka kumleta kwa ballot? Na wewe unajua. You know. You know who it is. You know who is the unreliable individual on that list. You know. That is why you are leaders of these clans, because you know. Kwani mkora akitoka kwa clan yako si mkora? Na hii mambo ya clan. Hii mambo ya clan ni nzuri kwa utamaduni. Ni nzuri kwa kuweka mila. Ni nzuri ya kuhakikisha kwamba mtoto wako kama ni wa kiume ama wa kisichana haoani Na ndugu yake kwa kimila. Huu ndio uzito wa heritage yetu ya clans. Lakini clans zetu sio kupigana. Clan zetu sio kufika kiwango mpaka tunakataa kutambua uongozi bora kwa sababu tunafuata clan. The leader who is going to be elected in the by election of Malava is going to be a child of Malava, a child of Kabras. So the clan should not be the determining factor. What is going to be the determining factor is the party and ile capacities nilisema ambazo tumesema muweke kwa karatasi. Hiyo ndio itaamua ni nani atakuwa kiongozi wa Malava. Mimi nataka nikuulize hapa, kwa bahati mbaya, mimi Musalia Mudavadi nikitoka hapa na niteleze na nivuje damu na daktari anipime aseme wewe unahitaji damu, na niende kwa hospitali, nitakuwa mtu wa kusema, "Daktari, kabla hujanipatia damu, nataka nijue ni ya Musonje, ni ya Watari, ni Washu, ni ya Wina, noba muji, ano hoba tobo." Daktari atauliza hiyo swali kweli? Na wewe kama utauliza daktari, basi wewe ni baradhuli, yani mjinga wa kupindukia, kwa sababu uko kwa hali mahututi na wewe unauliza kabila ya damu, na uko kwa hali sasa. Usipopata nafuu, makosa ilikuwa ya nani? Kwa sababu ulitafuta ya kikabila badala ya kujua kwamba ujuzi unaweza kukuokoa kupita kwa daktari. If you sell your father's land to buy a trumpet, where will you stand to blow it? Eh? Tunaelewana kabisa? Mumbula kabisa? Eh. Ukiuza shamba la baba yako alafu uende ununue trumpeta, utasimama kwa ardhi ya nani kupuliza hiyo trumpeta yako? The message here is this: do not let temporary or superficial desires distract you and lead you to compromise your solid foundation. Tunaelewana? The solid foundation is what I read here. You have always identified solid leadership in Malava. Do not let that solid foundation disappear. Eh? Kwa sababu unataka kupiga tarumbeta. We cannot convince a monkey that honey is sweeter than a banana.
Eh? Tunaelewana? Eh? So, the meaning is this. People tend to stick to what they are comfortable with. When you step out of your comfort zone, a whole new world can open up to you. If your comfort zone has been your clan, I am appealing to you, step out of your clan and look for good leadership for Malava. Stop being in your comfort zone. Kuhuliza? Kuhuliza? Let us put our minds together. And lwamarumi hano, I've not told you about any candidate. And I'm not going to tell you about a candidate, not today, because I want you to go home and ignite this debate at the grassroots, in the villages. Bandu batebane, what leadership do we deserve? Kabisa. Muzimu, eh? What leadership are we looking for? My only request is that after you've configured those things, please, abe candidate wa UDA.
Miaka 20 iliyopita, Mumias Sugar Company ilianguka, Pan Paper ilianguka, Nzoia ilianguka, na mambo mengi ikaharibika kwa sababu Mheshimiwa Musalia alikuwa amepigwa kumbo. Hii vita na kelele mnasikia ndani ya Kenya ni kwa sababu Mheshimiwa Musalia ameshapanga sasa mambo yanateremka katika mkoa wa Magharibi. Watu wengine walishamalizana na maneno ya lami, sasa hivi wanaongea maneno ya interchange na super highways, si namna hiyo? Na hiyo ndio maneno sisi tunataka huyu kiongozi yetu avute kwetu. Lakini na pia tuambiane ukweli, hatakuwa na hizo nguvu ikiwa nyinyi hamjamshika mkono. Manake Mswahili anasema maji ya nguvu ni mawe, na nguvu za kiongozi ni watu. Hapo ndio sisi tunasimamia. Hii maneno ya vyama wengi wanashangaa. Mheshimiwa Musalia alikaa kwa hekima zake, na baada ya kuangalia vile Kenya inakaa, tukasema hii chama ya ANC tuishikanishe na ile chama ya UDA ili tuongee tukiwa ndani ya serikali. Tukasukuma, lakini mitego ikawekwa tena. Mheshimiwa Musalia, kwa sababu hakuwa na tamaa ya urais, tamaa yake ilikuwa ni kwamba watu wa mkoa wa Magharibi waweze kuinuliwa na kupata maendeleo kama sehemu zingine za nchi. Akasimama kando. Tulipofika pale, watu waliingia katika serikali, sisi tukiwa Mombasa ya Pwani, Mheshimiwa Musalia akasikia kwamba kuna watu wameenda handshake. Mheshimiwa Musalia kwa hekima yake, na kila mara mimi huwa nasema ana uwezo wa kusoma barua ikiwa ingali ndani ya bahasha. Akaona kwamba hii 2022 lazima apange na achore ili watu wa nyumba ya Mulembe wakuwe ndani ya serikali. Tukapiga darubini yote, Na watu tukatengeneza ile kitu inaitwa earthquake. Lakini la ajabu, watu wetu wanapata uzito sana kuelewa neno lake na kuangazia mahali anaelekea.
Following the unfortunate passing of our MP, many projects in our constituency have stalled. We are kindly requesting your immediate intervention to help ensure these projects are revived and completed. They include the following: Malava Ikol Road, Malava Samisi Road, Namanja Water Project, Siuhu Water Project, Kenya Medical Training College Malava Campus, construction of student hostels at Shamberere National Polytechnic, construction of Kabras West Sub-County Headquarters, gazettement and staffing of new administrative units already created. We humbly appeal to your office to help ensure that these essential projects are completed in good time for the benefit of our people.